Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF atiwa wasiwasi mkubwa kuhusiana na hali ya watoto katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji. Janga la korona lazidi kutumbukiza wakimbizi katika umasikini, wakimbizi wa Syria ambao wako nchini Lebanon. Na leo basi mashinani tunakuunganisha na AngelinaJolie. Huyu ni mjumbe maalum au balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Desemba 22 mwaka 2020 nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Jumanne. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema linatiwa hofu kubwa na hali ya watoto katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji, ikisema kwamba watoto 250,000 maisha yao yako hatarini, watoto ambao ni wakimbizi, na sasa hali inazidi kuwa mbaya kutokana na msimu wa mvua kukaribia. Taarifa zaidi basi kutoka kwake Jason Nyakundi.
Jimboni Cabo Delgado nchini Msumbiji, mashambulizi kutoka watu waliojihami yamefurusha watu makwao, na hofu kubwa ya UNICEF ni kwamba huduma za kujisafi pamoja na maji safi na salama hazitoshelezi mahitaji yanayoongezeka ya watoto na familia zao kwenye kambi zao za muda ambamo wamejaa kupindukia. Magonjwa hatari kama kipindupindu yananyemelea, huku COVID-19 nayo ikiwa ni mwiba kwa wakazi hao ambao kwa kipindi kisichozidi miaka miwili wamekumbwa na kimbunga, mafuriko, ukame, machungu ya kiuchumi na kijamii yatokanayo na COVID-19 na sasa mapigano. Pamoja na shida hizo, watoto wanakabiliwa na kiwewe kwa kushuhudia ndugu au jamaa wakiuawa kwa mapanga, na miongoni mwao ni Maria Antumane mwenye umri wa miaka 10. Anasema, tulifika hapa kwa kuwa tunakimbia vita. Mama yangu alikufa vitani na baba yangu pia, wote hawarejei. Kuna siku namkumbuka mama, baba na wengine wote. UNICEF imeweka kituo rafiki kwa watoto kucheza ambako pia wanaweza kupatiwa msaada wa kisaikolojia kukabili kiwewe na pia kuwaepusha na ukatili wa kimwili na kifikra, pamoja na kusaidia kusambaza maji safi na salama na huduma za kujisafi pamoja na chanjo na tiba dhidi ya utapiamlo. UNICEF inaomba dola milioni 52.8 ili kutekeleza operesheni zake za dharura za kibinadamu nchini Msumbiji. Kati ya fedha hizo, dola milioni 30 ni kwa ajili ya Cabo Delgado pekee.
Wakimbizi wanakabiliwa na hali mbaya zaidi ya umaskini kutokana na janga la korona, imesema ripoti mpya ya Benki ya Dunia na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyosimulia Ahimidiwe Olotu.
Ripoti hiyo ya Benki ya Dunia na UNHCR imechunguza madhara ya ugonjwa wa COVID-19 katika kuwasukuma wakimbizi wa Syria katika umasikini wao pamoja na wenyeji wao nchini Jordan, Lebanon na eneo la Kurd nchini Iraq. Ripoti hiyo inasema watu wanaokadiriwa kufikia milioni 4.4 katika jamii wenyeji na pia takriban wakimbizi milioni 1 wa Syria na Wairaki wengine 180,000 waliokimbia makazi yao wameanguka chini ya mstari wa umasikini tangu mwanzo wa janga la COVID-19. Mfano ni Abdel Nasser Mohamed Al Mahmud, ni kijana mdogo mkimbizi kutoka Syria anaishi Lebanon. Alianza kufanya kazi akiwa na umri wa miaka 12. Katika kipindi hiki cha janga, baba yake alipoteza kazi yake kutokana na hali ya mambo kuharibiwa na COVID-19. Abdel Nasser amelazimika kuihudumia familia nzima. Amekuwa akikusanya takataka ambazo zinaweza kutumika tena kuunda vitu vingine, lakini kutokana na COVID-19 amelazimika kutafuta kazi ya ziada.
خف الشغل وما ضل شغل.
Hapa anasema kuna kazi chache, kwa hivyo nimeanza kufanya kazi na wakulima kupanda ndimu.
هلا بلشت اشتغل بالليمون. في كانت من قبل كان جمعية خفيفة، وهلا من بلش الكورونا صارت الجمعية خفيفة كثير.
Kazi zilikuwa chache kabla ya virusi vya korona na sasa ni chache zaidi. Familia hiyo iliyokimbia makombora mazito huko Syria mnamo mwaka 2013 sasa wanapaswa kushinda vita tofauti. Ayush Yasin Al Ali ni mama yake Abdul Nasser, anasema
الحز عم نحارب يعني صار حرب مثل تقولين، يعني الجوع هذا هو اللي يقتل يعني وضع الجوع وشلون ولادي جوعانين وشلون احنا جوعانين، يعني مأساة كبيرة.
Tuko katika vita tofauti. Hii ni kama vita, njaa inaua watu. Hali hii ya njaa na kuona watoto wangu na sisi tuna njaa ni maafa mazito.
familia ya Abdul Nasser wanaishi kwa msaada mdogo wa fedha wanaopata kutoka UNHCR. Ingawa msaada huo unaokoa, lakini hautoshi. Mama yake Abdel anasema
والأمم عم تنطيش مساعدة ما تقدر تكافينا في مثلا عيشة أسبوع واحد.
UNHCR inatusaidia lakini msaada hautoshi. Chakula chetu cha wiki moja.
Ni siku 2 zimepita tangu nimepika chochote. Tumeishiwa na gesi ya kupikia, tunateseka sana.
ولا الجرة خلصانة.
Kijana Abdel Nasser Mohamed Al Mahmud anasema kwa hali ya sasa ya virusi vya korona ilivyo, hakuna kazi ya kufanya. Ni vema asaidie wazazi wake kuliko kwenda shuleni. Ripoti hiyo ya Benki ya Dunia na UNHCR imeshauri kuwa mpango wa msaada wa fedha taslim unaosaidia kukabiliana na athari inabidi uongezwe kwa wakimbizi hao katika mwaka ujao wa 2021.
Na mpunde basi ni mashinani na kuunganisha naye AngelinaJolie. Huyu ni balozi mwema wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na ana ujumbe mahususi kwako, usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni washirika. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na unaweza ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Nchini Sudani Kusini, wakazi wa jimbo la Bahr el Ghazal kaskazini magharibi mwa nchi hiyo wamepata elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kingono, elimu ambayo imefanikishwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS, kama anavyosimulia John Kibego.
Jala Angelina.
Ndani ya moja ya studio za redio ya jamii jimboni Bahr el Ghazal, kaskazini magharibi mwa Sudani Kusini, washiriki wakijadili harakati za kukabili ukatili wa kijinsia. Miongoni mwao ni Maria Angelo, mkazi wa Awela, akieleza jukumu lao.
It is our role as young people
Ni jukumu letu vijana kubaini na kujitambua sisi ni nani bila kujali tamaduni zetu zinatutumbukiza kwenye nini. Kwa sababu iwapo ukiangalia tamaduni zetu, mtoto wa kike anapaswa kuolewa ili familia ipate ng'ombe, lakini ng'ombe hapaswi kuwa kipaumbele. Tunahitaji kwenda shule na kusoma ili tubadili jamii zetu na tulete maendeleo.
say that we bring development.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS uliandaa mijadala kupitia redio tatu za kijamii ambapo washiriki walitumia lugha za kienyeji kuvunja ukimya katika masuala ambayo huonekana mwiko kujadili kama vile ndoa za umri mdogo na ubakaji.
This is very important, and I hope our community will respond to listen, to pay their time to listen to the radio and help us to eliminate the gender-based violence directly.
Balozi wa vijana Joseph Adong amesema mjadala wa aina hiyo ni muhimu na natumai kuwa jamii itachukua hatua kwa kusikiliza na kusaidia kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana kuanzia ngazi ya familia hadi taifa. Rebecca Abor ambaye ni waziri wa zamani wa masuala ya watoto na maendeleo ya jamii nchini Sudani Kusini anasema kuwa dhima ya vyombo vya habari ni kubwa mno katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa kuwa ujumbe unatafsiriwa kwa lugha za wenyeji. UNMISS kupitia afisa wake wa masuala ya kijamii Mariama Dauda inasema kuwa walibaini umuhimu wa vipindi vya redio kufikia hadhira zilizo mbali na ambazo pengine hazina fursa za kupata ujumbe wa aina hiyo.
We decided to host radio
Mariama anasema tumeamua kutumia vipindi vya mijadala vya redio badala ya mikutano na mikusanyiko na imekuwa na matokeo mazuri sana. Zaidi ya yote tulitumia lugha za wenyeji kwa sababu redio Miraya haiko kila pahali.
Umewadia basi wasaa wa mashinani na kuunganisha naye AngelinaJolie. Huyu mcheza filamu mashuhuri, lakini pia ni balozi mwema wa UNHCR akiwa na ujumbe mahususi kuhusiana na masuala ya ukatili wa kingono au ukatili majumbani.
We know this, 100 and
Tunafahamu kwamba wanawake 137 hufariki dunia kila siku katika mikono ya mtu ampendaye, na si kwamba ni mbali, mathalani kambini, bali ni majumbani.
So it's not just far, far away in a refugee camp or somewhere else. It is domestic, it is global.
Kimataifa ni kazi kidogo sana inafanyika kuwawajibisha watekelezaji wa uhalifu huo.
There is very little work to hold those accountable for those crimes.
Takriban kila manusura ambaye nakutana naye, ukimuuliza kile anachohitaji anasema haki, na mara nyingi hawaipati.
Almost every victim I met, you ask them what they need and they say, please, justice. And they rarely get it.
Shukrani sana AngelinaJolie kwa ujumbe huo mahususi kabisa, nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, halikadhalika ukurasa wetu wa Twitter habari za UN, na kisha subscribe channel yetu ya YouTube habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.